Bwana Edo Kumwembe.
Ehe.
Wakati Azam wanamchukua Faisal Salum, tukajua mambo yatakuwa bie bie, lakini naona bado kimataifa wamepasuka bwana.
Wampasuka kimataifa, Tanga wa kucheza vizuri. Tunisia waliweka mpira kwa pani. Ya, kwa hiyo Azamu inayokuwa wakati wa usajili na inayoanza msimu inakuwa ni vitu viwili tofauti. Kunakuwa kuna matarajio mengi kwa Azam wakati wana usajili na mikwara mingi nini nini, alafu msimu unapoanza kama kulikuwa kuna mashabiki wao ambao wanasubiria makubwa, wenyewe wanaanza kuwa discouraged. Katika timu ambazo tunapaswa
Edo, kuna kitu kimoja kwa hawa ndugu zako, Azam FC. Unajua nilikuwa niko nje, niko nakusikiza nikasema Edo, mimi nataka kuja kusema hili jambo.
Ukasikia.
Nguvu ambayo Azam FC na mentality ambayo huwa wanaitumia kucheza na Yanga, wangeiapply kwenye hizi timu nyingine, Azam wangekuwa wanatoboa.
Sahihi.
Ukijaribu kutazama mechi, Yanga si ndio timu bora kwenye season mbili za hivi karibuni na wametoa ubingwa back to back. Nenda karudie kutazama mechi za Azam FC dhidi ya Young Africans. Zote nne, mbili season iliyopita, mbili za season ya pale nyuma. Azam wa moto, yani yuko hivi yani. Azam asingesuasua. That mentality, mimi issue yangu, why ile nguvu na ile mentality inapatikana every time. Unaona juzi wamecheza na Young Africans Tanga.
wamepasuka.
Oh.
Siku ile wamecheza rafu, wamepasuka vibaya sana siku ile.
No, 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 no. Lakini with that discipline waliokuwa nayo, kama ingekuwa wana apply kwenye mechi zote, Azam angekuwa anasogea.
Lakini walikuwa na mpira mzuri. Yes. Wangetoboa, wangetoboa.
Mimi ukiniuliza nataka ile mentality wanaocheza na Young Africans wai apply kote.
Unakuja unacheza game kwa kadri ya hali ilivyo. Lakini kitu kingine unaona Azam imefungwa. Hata Baba Levo alikuwa hajui. Yaani no, unajua hiyo ndio moja kati ya matatizo.
Kama Azam imefungwa.
Angefungwa Yanga Ethiopia, angefungwa Simba Ethiopia, Tanzania isingekalika. Lakini hiyo ndo Azam, na ndio maana wakati mwingine timu inakosa motivation kwa sababu unafungwa hausababishi vilio kwa watu. Ukishinda, hata Azam angeshinda goli 4, hausababishi furaha kwa mamilioni ya watu. How can players be motivated? Wachezaji wanakuwaje motivated? Hali ya camp inakuwaje motivated? Mzee Bakhresa kama angekuwa ndio mmiliki wa Simba, hii Simba kucheza vibaya labda siku mbili tatu hizi, yani angeona jumba linamwangukia. Azam imefungwa kule kimya. Ukiwa na hizi timu za wananchi, hiyo ndio motivation kubwa. Naambia tofauti ya Azam na hizi timu zetu kubwa za hapa. Aya, Azam kapasuka, mmesikia kelele. Baba Levo ndo anajua studio sasa hivi kwamba Azam imefungwa.
Lakini kuna muda Edo, kulikuwa kuna maneno ya mtaani kwamba moja kati ya kitu ambacho kinafanya Azam FC asifanye vizuri sana kwenye soka la hapa nyumbani ni kwa sababu ya Simba na Yanga, kwamba Simba na Yanga zinapewa advantage zaidi karibu kwenye kila kona kuliko Azam FC. Lakini vipi kimataifa?
Eti imekuwaje?
Yaani tungeiona sasa Azam group stage, tunasema Azam wakienda kimataifa, klabu bingwa kombe la shirikisho wanatoboa.
Yeah, kule inafanya vizuri.
Ndio maana nisema hii timu kuna namna ambavyo inaleta aibu kwa investment ambayo inafanyika, wachezaji ambao wanakaa pale ndani. Timu kama Namungo kwa imewahi kufika group stage, sio kwa kuwadharau Namungo, lakini Namungo ni timu ya juzi kuliko Azam FC.
Yeah.
Investment ya Azam ni tofauti na Namungo. Namungo kucheza group stage, Azam hajawahi kucheza. Hii ni aibu.
Ni aibu.
Na kitu kingine nimeangalia kwa ujumla, kuna wakati vitu vingine unaviangalia kwa ujumla. Nimeangalia mechi ya hawa Yanga na ile timu ya Djibouti. Nimeangalia KM walikuwa wanacheza na hawa St George. Inaonekana sisi levels za Eritrea sasa hivi Azam inabidi wajilaumu. Ni timu ambazo sasa hivi inabidi tuzimudu na kuziondoa na kuzifunga hata kama ni kwao.
Kiuhalisia Adela, ukiangalia uwezo wa Azam ni kama wameamua kuzivuruga tu hela za ule mzee kiuhalisia, kwa sababu matokeo yani hata kumfanya basi hata mzee hata awe na furaha, unajikuta wa hapa ndani ndio kama hivyo ni vitu vya hovyo, wakienda nje na ni vitu vya hovyo.
Yeah. Hawapati matokeo.
So for this time nadhani ni muda umefika, they must change kiuhalisia. Si mwanzoni mimi nilikuwa najua labda Azam ndio itakuwa mpinzani mkubwa wa Simba na Yanga, lakini kwa sasa hivi Azam akikutana na Mashujaa ajiandae kuondoka na kapu la magoli.
Yes, wa Simba na Yanga. Yeah, wengi
That enough, nakwambia ukweli, apiga nyingi.
Apigwa nyingi. Shauri zako Biadela.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil na Tulia Trust.